Atakujibu, Mungu atakusikiliza. Lakini ukienda mbele za Mungu, unataka Mungu akutazame kama ambavyo mkeo anakutazama nyumbani kwako, Mungu atakuangalia kwa namna ya tofauti kabisa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unataka ukienda mbele za Mungu, basi unapolielezea shida, unapoelezea tatizo lako kwa Mungu ama hitaji lako kwa Mungu, Mungu aanze kukutazama na degree yako ulionayo, aanze kukutazama na udiwani ulionao, na ubunge ulionao. Mungu hatazami hivyo. Anataka unaposogea mbele zake, unaweka pembeni ubunge, unaweka pembeni uraisi, unaweka pembeni udiwani, unaweka pembeni magari ulionayo, unaweka pembeni mashamba mengi ulionayo, unaenda ukiwa mtupu. Kuna tenzi inasema nitwae hivi nilivyo. Bwana Yesu asifiwe. Yaani hivi hivi nilivyo nitwae, usinitwae na kitu kingine kiwacho chochote. Kwa tunapoenda mbele za Mungu, tuende tukiwa watupu, tukitaka yeye atujaze. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Ukienda kama Naaman alivyoenda, kwamba ninaenda mbele za Mungu kwa sababu mimi pengine nina vitu fulani, Mungu atakuangalia tu.